Msanii wa muziki wa Injili kutokea nchini Kenya, Ringtone, ameweza kufunguka kuhusiana na ujio wa Zari nchini Kenya. Hii ni baada ya star huyo miaka miwili iliyopita kuweka wazi kwamba ana hisia za kimapenzi na star huyo na mpaka akamnunulia Range Rover, yani akawa ameitenga kama zawadi kwa ajili ya Zari endapo atakubali kutoka naye kimapenzi. Sasa Zari ametua nchini Kenya na Ringtone ameweza kupiga story na Tuko Kenya na amehojiwa, bwana Zari ameshakuja, inakuwaje sasa? Upo tayari kutimiza kile ambacho ulikuwa unahitaji au kuzungumza naye? Sasa Ringtone ameweka wazi kwamba yeye bana kwa Zari alikuwa hana hisia za kimapenzi kabisa, ila alikuwa amefanya hivyo tu ili kumfanya Zari aweze kuokoka, amrudie Mungu bwana, na haikuwa na maana kwamba ana hisia naye kimapenzi. Nikinukuu alichokizungumza Ringtone amesema kwamba sijawahi kuwa na hisia za kimapenzi kwa Zari, nilikuwa tu najaribu kumuencourage kwamba anaweza okoka. Lakini pia Ringtone amefunguka kuhusiana na swala zima la ujio wa Zari bila kumwambia, lakini pia kuhusiana na issue nzima ya gari la Range Rover ambalo alikuwa amelinunua kama zawadi kwa ajili ya Zari. Ringtone amesema kwamba Zari mbona anakuja Kenya bila kuarifu chairman kuwa anakuja? Lile Range Rover tuliuza, lakini tutafikiria. Umeelewa kwamba aliliuza lile gari bwana, lakini inakuwaje sasa Zari anakuja Kenya bila kutoa taarifa kwa chairman? Of course, kwa mujibu wa kile ambacho amekuwa kikizungumza mwenyewe Ringtone, anasema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi, wasanii wa gospel nchini Kenya ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi. Drop comment yako, unadhani kwamba Ringtone angefanikiwa kulinasa penzi la Zari au ilikuwa tu ni kiki?